Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, mimi naitwa Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, lakini mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza. Naam, tumefika hapa jimboni Katoliki katika mkoa huu wa Geita baada ya tukio baya la kuhuzunisha, la kufedhehesha, tukio ambalo linaudhi lililotokea siku mbili tatu zilizopita. Nadhani ilikuwa Jumamosi usiku kuamkia Jumapili, tukio lililoleta simanzi kubwa, nalo ni mtu kuvamia kwenye nyumba ya ibada kama hivi mnavyoona na kufanya matendo machafu aliyoyafanya, ikiwemo kuvunja vitu, kuharibu vitu, kuharibu mali na kadhalika. Nitumie nafasi hii kwanza, ujio wetu umekuja kuwathibitishia ndugu zetu wa Geita, wanajimbo Katoliki, lakini Watanzania kwa ujumla kwamba tunawapa pole sana kwa hili tukio lililotokea. Na nitumie nafasi hii kufikisha salamu za Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali. Mimi nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza ni mwakilishi wake pale Mwanza. Wakati namuaga tunakuja huku Geita, bado alinitaka na kuniomba nifikishe salamu zake rasmi kwamba jambo hili na yeye alilipokea kwa huzuni na masikitiko makubwa, kwa sababu anaamini Mheshimiwa Mufti, Tanzania inaendeshwa kwa mujibu wa katiba na ile ibara ya 19 inaonyesha wazi kwamba watu wana uhuru wa kuabudu na kuamini vile wanavyoona inafaa kwa muda ule ambapo hawajavunja sheria. Na dini yetu katika Uislamu kuna maneno yanayosema lakum dinukum waliya din, kwamba kila mmoja ana haki ya kuabudu na kuamini dini ile anayoona inafaa. Kwa msingi huo tukatengeneza Tanzania nzuri, Tanzania yenye amani, mpaka ikasifiwa kwamba ni kisiwa cha amani. Sasa Mheshimiwa Mufti ameniagiza nifikishe pole hizo na kuwataka watu wa Geita, kuwataka Waislamu, wasiokuwa Waislamu, wa Tanzania kwa ujumla, wana jimbo Katoliki kwamba wawe na subira, wawe wavumilivu, wawe watulivu kwenye kipindi ambacho serikali yetu tukufu na jeshi la polisi lenye dhamana ya kulinda raia na mali zake wanafanya kazi nzuri ya kufanya uchunguzi na ukaguzi, hatimaye kubaini chanzo tatizo linatoka wapi. Lakini Mheshimiwa Mufti amesisitiza sheria ifuate mkondo wake. La pili, kwa pamoja sisi kama kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza tunapaza sauti kulaani tukio hili na kulipinga tukio hili, huku tukisema wazi kwamba tukio hili halikubaliki katika jamii, halipendezi, haliridhishi, na tunatoa wito kwa jeshi la polisi na ombi kwa jeshi la polisi kama ambavyo wamewahi kufika hapa mapema, na nitumie nafasi hii kumpongeza sana afande RPC wa Geita, lakini mkuu wa mkoa wa Geita, kamati ya ulinzi na usalama ya Geita na hata mkuu wa wilaya ya Geita hapa kwa juhudi walizozifanya za haraka kuweza kufika hapa na kuanza kulifuatilia jambo hili, na kwa hatua za awali wakatoa taarifa ya awali. Basi tuwaombe uchunguzi uendelee kwa kina ili hatimaye ipatikane kujulikana nini tatizo na nini chanzo, na sheria ichukue mkondo wake. Mwisho ni kuwaomba tu Watanzania tuendelee kuwa watulivu wakati jeshi la polisi likiendelea na mchakato wa haya. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi naitwa Askofu Robert Bundara, ni mratibu mwenza kamati ya amani mkoa wa Mwanza, lakini askofu wa kanda kanisa la Tabernacle Gospel Church kanda ya Ziwa. Tulipokea kwa masikitiko makubwa baada ya kusikia kuna tukio limetokea kanisa hili la jimbo kuu hapa Geita. Tuliposikia kama kamati ya amani mkoa wa Mwanza, viongozi wa dini, tulikaa tukajadili kwamba tukio hili sio zuri, tukachukua hatua ya kuwasiliana ili tuje hapa Geita, na tumefika hapa Geita kwa ajili ya kulaani tukio hili, kwa sababu hata ukisoma Biblia tunaona Akani aliiba vitu vilivyowekwa wakfu kwa Bwana, Mungu hakuruhusu aendelee kuishi, ila alipigwa mawe mpaka kufa na familia yake. Lakini kwa sababu ya upendo wa Kristo, ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa msamaha, anarehemu watu wake. Lakini tunapoona kijana huyu aliyevamia kanisa hili na kuanza kufanya kufuru kwa vitu vitakatifu, ameenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo sisi kama Wakristo tunaungana na Wakristo wa kanisa la Katoliki na mapadri wote na watawa na maaskofu Kupinga tukio hili lililofanyika mahali hapa. Alikubariki, maana kanisa la Mungu ni sehemu ya makimbilio, au nyumba yote ya ibada ni sehemu ya makimbilio ambapo watu wanakuja kutua mizigo yao. Yesu akasema, njoni kwangu ninyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo waumini wanapokuja kusali, kumwabudu Mungu ni kutua mizigo yao, wamekata tamaa, wamevunjika moyo, ni sehemu ya makimbilio. Lakini leo wewe unatoka huko kuja tena kufanya kufuru ndani ya nyumba ya ibada, kuharibu vitu vilivyowekwa wakfu mbele za Mungu. Kwa hiyo hilo tukio ni baya sana. Huyo mtu tunasema ameenda kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini ameenda kinyume na maadili ya Watanzania na maadili ya kibinadamu, kwa sababu nyumba yote ya ibada ndio sehemu ya furaha, ndio sehemu ya amani. Lakini sehemu ya amani ndio unakuja tena kuvuruga amani. Sisi kama wadau wa amani, ndio maana tumeona tukio hili sio zuri, tunalipinga. Ila kwa sababu limeshafika kwenye vyombo vya kisheria, tunaomba sasa sheria ichukue mkondo wake, na ikimpendeza Mungu amuokoe mtu huyu, amgeuze ili atubu, siku moja yajutie matendo yake mabaya, ili asiende jehanamu. Kwa hiyo ninaomba tu mababa askofu, waumini wote wa Katoliki, hasa wanaosali kanisa hili hapa Jimbo Kuu Geita, Mungu awape moyo mkuu, moyo wa uvumilivu wakati sheria inachukua mkondo wake hadi siku iliyotajwa rasmi kufungua kanisa hili. Takuja taabudu Mungu, tasali pamoja na sisi, ikimpendeza Mungu, kama kamati ya amani mkoa Mwanza tutakuja tushiriki pamoja. Ninasema hayo, Mungu awabariki sana na watie nguvu. Asanteni.
Ni paroko msaidizi wa hili kanisa kuu la Bikira Maria Malkia wa Amani. Ninapenda tu kuambia Watanzania kushika sheria, kwa sababu huyu kijana kwa vyovyote amevunja sheria za nchi, amevunja sheria ya makosa ya jinai, ameingia ndani, ni kosa hilo kwa kadiri ya kanuni za adhabu. Ameharibu mali, hilo ni kosa jingine, lakini pia ameharibu vitu vya dini, vitu vya ibada, kosa la kuchochea au kuleta madhara dhidi ya dini, na lenyewe ni kosa la jinai. Lakini vile vile huyo mtu amesababisha usumbufu, nalo ni kosa jingine la jinai. Kwa hiyo ni waombe tu wa Tanzania kwamba tukizishika sheria, hata tendo kama hili lisingetokea katika kanisa hili kuu, kwa sababu huyu mtu hatujui alikuwa na hisia gani ndani mwake, lakini hajashika sheria, amevunja sheria, na matendo haya yamefanyika usiku na hatujui alikuwa na silaha gani. Kwa vile vile anakosa hata la ujambazi wa kutumia silaha. Baada ya kuwa hili kanisa limefanyiwa hivyo vitendo ambavyo Mhashamu Baba Askofu amefafanua kisheria kwamba kanisa limenajisiwa, limefanyiwa kufuru, na kwa waraka maalum aliotoa dikrii ya kulifunga kanisa kwa muda wa siku 21, ametoa maelekezo kwamba kanisa litafunguliwa tarehe 18 mwezi wa 3 kwa ibada rasmi itakayofanyika hapa hapa baada ya kuwa hili kanisa limekarabatiwa tena na kurudishiwa hadhi yake kwa vifaa vilivyoharibika. Lakini pia ibada hiyo itahusisha waamini wa jimbo lote Katoliki la Geita kutoka katika parokia mbalimbali, watakusanyika kwa ajili ya kuja kumwomba Mungu huruma na msamaha, na hivyo liweze kuendelea kutumika tena kwa ibada. Kanisa kwa sasa, kwa kadiri ya maelekezo ya Mhashamu Baba Askofu, limefungwa, halitumiki tena. Sio kwamba halifai, ila ni kwamba limepoteza sifa, limepoteza hadhi ya kutumika kwa ibada, na litakuja kufanywa ibada ya utakaso. Na kinachoendelea sasa hivi, Baba Askofu ametangaza kwa novena ya siku 21, inaitwa ni ibada ya toba ya msamaha. Tuombe Mungu atusamee maovu yetu na tuombe Mungu atujalie huruma yake. Na kwa vile kanisa linamfuata Bwana wetu Yesu Kristo ambaye yeye amefundisha msamaha, hata alipoteswa msalabani, yule mwizi aliyesulubiwa naye alivyomuomba msamaha, alimwambia hakika leo utakuwa pamoja nami mbinguni. Na hivyo Mhashamu Baba Askofu amesisitiza vile vile kwamba huyu mtu sisi hatumhukumu, isipokuwa sheria ifuate utaratibu wake na Mungu mwenyewe ndiye atakuwa hakimu wa kweli.
Waumini ambao watafika kusali Jumapili labda watasalia kwa wapi?
Waumini watakapofika kwa muda huu, tutasalia sehemu ambayo imetengenezwa ni sehemu ya nje, na tutaweka matenti na pataandaliwa katika ule urasmi wa ibada ya mazingira yasiyo ya kawaida. Kwa tutasalia nje.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.